MBWIGA, hivi elimu ina mwisho kweli?
Naam. Mimi unajua naipenda sana kabila yangu ya Kizaramo. Wanakwambia nditu dompala mkaguzi dole, donda la kichwa huwezi kuliona.
Uweze kuliona.
Yani donda la kichwa kuliona ulione, bali mkono wako utapapasa. Elimu haina mwisho na elimu bahari. Napenda sana kuwasikiliza viongozi wa dini, lakini shekhe huyu Shekhe Walidi Sheikh mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Kasim bin Jumaa na viongozi wengine wa dini ya Kikristo kama vile Cardinal Pengo, kaa humo upate kuijua elimu. Lakini Sheikh Waridi wa mkoa wa Dar es Salaam akatoka kwetu Kisiju, sehemu kunaitwa Ziweziwe. Elimu ni bahari, maana bahari kwamba wewe unaweza ukachukua kitu kidogo labda kwenye kijiko tu, yani ukubwa wa elimu wewe huwezi kuipata sana, ukasema mimi ndo sijui, ukatembea kama umebeba ndoo. Ndio maana utakuta wale watu wenye elimu hawapendi kujivuna, wanakuwa wako chini. Lakini mijitu kama kina Mbwiga ile mizumbukuku ulimwengu kuku, likipata PhD zake ngapi ndo linatembea kama limebeba ndoo za maji. Kwangu mimi hilo naita sawa sawa na boga tu.
Sawa sawa na boga.
Boga tunda zuri, lakini ukienda sokoni utachelewa. Yako maboga mpaka mwaka jana yako. Kwa hiyo elimu ni bahari, elimu haina mwisho.
Unatoa ushauri gani MBWIGA sasa kwa jamii?
Kwanza mtu mwenye elimu huwezi kumuona anajivuna. Nataka nikwambie kitu kabisa, kuna kama maprofesa wale, muona kama unamkuta kama profesa wetu no, daktari huyu anatuambia mambo jamani, vyakula hivi nini nini, wewe umemuona jinsi alivyo.
Janabi.
Ile chuma mchele wako mwenye hela unayo, lakini anakwambia baba punguza baba. Kuja ukiangalia na wengine wengi kama mheshimiwa waziri mkuu, mheshimiwa kama Jakaya Mrisho Kikwete, kiongozi mkubwa, lakini unaweza kukuta msoga pale akaweka kofia la kila jeshi. Uniulize nini maana yake kofia la jeshi? Gari la muogo na sunga na kaa kuku anapita pembeni. Sasa unafikia ile senti kama ningepata mimi wiki sitambi na kufa, nilipopenda sifa. Hela alikuwa mwamba yule. Nipate mzala MBWIGA. Takuja sasa hivi kunipeleka Msanga mimi. Piga chepe sogea. Kwa sababu hata ukimwona mfano Sheikh Waridi, elimu, sifa elimu haimtii mtu kibri. Hasa elimu ya dini. Hakukulikuta jitu lile lina kilemba kama vile tairi ya gari, hamna kitu. Elimu mfano kama mimi nikwambie, katika kampuni yangu Mungu amweke mahali pema bosi wetu sisi Bwana Ruge Mutahaba. Sisi kina MBWIGA ndio utatukuta ingia toka ingia toka, bwana mwembamba dogo tu, au bwana Joseph Kusaga. Kuna mtu mmoja siku moja niko pale Clouds, mbona bwana bosi alienda ofisini, mimi chakula ile lungu bile napanda juu, yule bwana anasema mbona bosi mimi, akaja bwana Shafi Daud akamwambia yule sio bwana Joseph, yule MBWIGA yule mitumba tu ile imepanda juu. Umeona? Bosi wetu sisi mfano bwana Simple yuko na bwana Joseph, nikimzungumza hivyo sio namsifia kwa sababu au nani bosi nani huyu Shaban Kisu. Shaban Kisu mimi nilikwenda siku hiyo nimekwama, alinitizama tu akamwambia MBWIGA fanya kazi. Lakini watu ndio msukosuko ndio ngaraka cha fitna ndio hivyo. Bosi kwanza yeye anakuwa yuko chini na anaelewa mwenye ilmu kwamba mimi katika hii kazi, kama mfano bwana Joseph Kusaga yeye anachosema kwamba hii ili tuwe pamoja, shughuli ziende, tuwe kama mkono huu, tushikamane. Ndio maana utakuta kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema mkata umoja kala hasara.
Mkata umoja
kala hasara.
Mwalimu Nyerere.
Mkata umoja yani mtu yule asiyependa kushirikiana yule kala hasara. Sasa wewe ukisema mkata umoja kala hasara maana yake nini? Huwezi kufanya vitu vyote peke yako babu. Hata huyo tajiri anamtegemea lofa. Ila matajiri mimi kuna kitu anachonikera. Unapompa mtu kazi kabla lile jasho lake hajakauka, mlipe, tena mlipe kwa wakati.
Rudia tena hapo.
Matajiri Narudia tena, na hii kauli mimi nimeinukuu kutoka kwa Sheikh Waridi, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anasema ukimtuma kazi mtu kabla lile jasho lake hajakalika, mlipe fedha yake. Lakini sio wewe unakuwa unakaa wewe unampangia foleni, unampa tarehe kila kenda ule bwana. Hii sio sawa sawa. Kwa sababu na yeye anataka kuishi na watoto wake, ale chakula kizuri, avae vizuri. Huwezi kuwa wewe mtu una fedha yako afu kila saa unalalama lalama. Wewe unakula mchele vizuri, mwana mwenzio uliomtuma kazi amekaa kila saa kaa nyama iko kwenye bucha roho inaning'inia tu, sio sahihi.
MBWIGA, Wewe umekulia Uzalamuni.
Naam.
Hivi Wazalamu masuala ya ushirikina shirikina hayo wanafanya kweli ama mbwembwe mbwembwe tu?
Mimi sijakalia Uzalamuni, sijakulia Uzalamuni. Mimi nimezaliwa Ocean Road, nimekulia Kariakoo. Ila nikwambie, huruka haina dawa.
Ehe.
Na huruka haina dawa.
Huruka?
Na huruka ni kama vile unavyoona sisi Wazalamu. Sisi tunapenda ngoma, kijumba kidogo, uwanja mkubwa kwa ajili ya kucheza ngoma. Na hii mambo ya ushirikina sio Wazalamu tu bwana. Mimi nimekwenda Malawi, nikaa nakaa mji mmoja unaitwa Blantyre, sehemu moja kunaitwa Ndarandi. Siku moja yule mwenyeji wetu alikuwa anauguliwa na mtoto, tukaenda hospitali. Kufika njiani nikaikucha 50 kwacha.
50 kwacha.
Na watu wote ile hela ilipokuwepo ni kweupe, lakini hawaiokoti kwa imani yao kwamba ukiokota ile 50 kwacha utakuwa ng'ombe. Mimi kwa njaa niliyokuwa nayo nikasema leo nitakuwa ni ng'ombe.
Ukaiokota.
Nikaiokota. Rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Brown aliniangalia akastuka sana. Bwana MBWIGA, nikamwambia wewe. Kaa hapa. Niache mimi. Nikaenda kwenye shifsi bwana, nikamwambia muli bwanja titiribu na ugulisa bwanje zochipa kwa mbili palibe vuto. Pesa ndrama. Watu nitakuwa ng'ombe, sikuwa ng'ombe wala farasi wala nini, mpaka leo nadunda nipo hapa mtoto. Wewe utamaduni kama vile unavyoona Masai wake zao wananyoa vipara, wenyewe wanasuka.
Wake zao
wananyoa vipara. Utamaduni. Uchawi utamaduni. Kulogana kupo, wala usio kama unasema hakuna. Nyangindo. Hata kama mimi ukinikera kera sana kwenda Kisiju kufanya mambo. Haya masiala tu bwana, mna lolote.
Masiala tu.
Utamaduni.
Lakini mambo yapo haya.
Olaola. Inakosekana vipi?
Wanaleta mpaka kwenye mipira.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Nimezunguka misikiti mingi. Hata msikiti wetu hapo Kichangani utakuta kuna mfuko, lakini nimekwenda Tanga sehemu moja kunaitwa Mkinga. Wale nimewafagilia kiboko.
Wewe.
Hakuna mtu anaingia na kiatu msikitini. Sasa iba uone dunia. Mkinga wewe. Wewe kusikia kiatu mnakamata, wewe unatembea nalo kama bogi nani begi bwana Mnyasa. Kule viatu laba yako mpya itoke Marekani, itoke Holandi, itoke wapi, unakojua wewe, chukua uone. Kwanza nyumba shehe iwe kigeti.
Haina geti.
Nyumba shehe Tanga. Wewe unakujua vizuri kule Tanga baba. Tanga sila mashua, Tanga siku, yani Tanga sila msiba. Tanga huko sehemu kunaitwa Mkinga huko. Mtu anaweza kukutizama akaambia sijui kama utatoka. Nakwambiaje? Kiatu haingii nacho mtu msikitini, lakini huko Dar es Salaam.
Kwani balaa tupu.
Huku kila mtu unaambiwa watu unakwenda kama mshahara wa sekunde, huyu kaingia huku, unaweza kukutana na Sigida kaa kombe cha kahawa mfukoni ana mikeka na beti.